Asante sana mabibi na mabwana wale mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye, kabla tutamatishe kanda hii, tutakuwa tunachanganua haya naenda kukueleza yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Nashukuru wale ambao ni subscribers na wale mnatazama kwa kutupiga jeki kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Karibu. Sasa kumewaka vile kunaonekana, lakini kabla niendelee, naomba amani ikaweze kudumishwa katika taifa letu la Kenya. Amani, amani, amani. Sasa mbunge ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA, chama ambacho kinaendesha serikali ya Kenya Kwanza kutoka eneo lile la Mlima Kenya, anadaiwa kuchapwa ama kupokezwa kichapo cha umbwa baada ya kuonekana kwenda kinyume na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakati mashambulizi yalishuhudiwa katika eneo bunge lile la Limuru, kaunti ya Kiambu, tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Kabla nizame kwa undani ili nikueleze ni kipi hiki ambacho nazungumzia, naomba ikiwa unatazama for the first time ama unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili, angaa tukaweze kujulisha wengi, na please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asante kwa kutii ombi langu na abarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Karibu. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu kulikuwa na mazishi katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Mazishi ambayo yaliweza kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi, na yule ambaye aling'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua alikuwa pale, lakini kabla ya Gachagua kuzungumza, kuhutubia waombolezaji, furugu ikaanza. Vile nimekuonyesha hapo hewani, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika mazishi ya Erastus katika kaunti ya Kiambu tarehe 21 mwaka huu mwezi wa 11. Sasa wakati wanasiasa walikuwa wamekaa upande ule mwingine, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Limuru kwa jina John Chege Kiragu alikuwa kule, lakini hakukaa kwa upande ule mwingine penye wageni wa heshima VIB, very important persons, walikuwa wanakaa. Yeye akaenda akakaa hema ingine ya wananchi wa kawaida. Akadaiwa kwamba huenda yeye ndiye alikuwa na njama ya kumshambulia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Tulishuhudia magari yakipasuliwa, tulishuhudia viti kuvunjwa hapa na pale. Sasa kamenuka. Mbunge huyu ambaye alidaiwa ni yeye aliweza kuwalipa wale ambao walimshambulia Gachagua. Hata Biblia inasema kile unachopanda katika ulimwengu ndicho unavuna. Sasa ameshambuliwa. Ameshambuliwa na kuona kichapo cha umbwa. Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyokuwa katika eneo lile la Limuru baada ya wakazi kudai kwamba yeye ndiye alimshambulia Gachagua akitumia baadhi ya vijana katika eneo lile. Sasa wakati alikuwa kule aliweza kushambuliwa, lakini alinusurika tu Baada ya security kumsaidia hapa na pale, vile umeshuhudia kanda hiyo ambayo nimekuwekea hewani, huyo ni mbunge Kiragu ambaye alikuwa anashambuliwa kidogo hapo ama kusalimiwa baada ya kuonekana kuguza mlima. Tusikize ni kipi ambacho walikuwa wanakisema hawa vijana wakati walipokuwa na hii shughuli. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Now, I want to put this into perspective kwa sababu kanda hiyo nimekuwekea hewani ndiyo inaenda kuunda msingi wa yale ambayo nazungumzia katika kanda hii. Hii inamaanisha nini? Point number 1. Rigathi Gachagua still remains to be Mount Kenya kingpin. Yaani Gachagua ni msemaji na anaheshimika katika eneo lile la Mlima Kenya. Never underrate Gachagua. Baada ya mashambulizi hayo kushuhudiwa, Gachagua amekuwa akitumia njia ya kuzungumzia watu kupitia simu. Nilimwona hivi majuzi akitumia simu kuhudhuria ama kuwahutubia waombolezaji kupitia simu kwa sababu ya kiusalama wake hakuenda katika mazishi. Sikia vile mambo yalivyokuwa.
Andũ a Kĩamũrũga mũrĩega? Mũrĩ a Inooro? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo.
Unasikia anasherehekewa, ni kama watu wameitikia Gachagua hata vile aling'atuliwa mamlakani, level yake ya kisiasa ilionekana kupanda viwango. Kwa hivyo Gachagua ni msemaji wa eneo la Mlima Kenya kwa sababu wengi wameonekana kumfuata na kumheshimu, haswa anapozungumza watu hufurahia pakubwa. Sasa Kiragu haya ambayo ameshuhudia yanamaanisha nini? Point number 2. Nadai kwamba wabunge wengi ambao wanatoka eneo la Mlima Kenya na waliunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, 90% ikifika 2027 wanaenda nyumbani. Vile kunaonekana, kwa sababu huyu mbunge alichaguliwa kupitia chama cha UDA na wakati mswada ulifikishwa katika bunge la kitaifa kumung'atua mamlakani Gachagua, yeye mwenyewe hakumdefend licha ya kuwa katika chama kimoja cha kisiasa UDA. Kumaanisha wengi wataenda nyumbani hata kama walikuwa katika kambi moja ya kisiasa, kwa sababu waliunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. That is it. Na hii ni ishara tosha kwamba penye tumefika sasa hivi ndio tuwe na amani kila wakati, na ni ishara kwa wale viongozi ambao wanapanga njama ama wanadaiwa kupanga njama ya kutumia goons kuattack watu wengine, wasitishe hizo shughuli, la sivyo hawatachaguliwa. What do you think? Hatua hii ambayo imechukuliwa, unaona kiongozi anashambuliwa. Je, yule ambaye ni mkazi wa kawaida akikosa kutakuwa na nini? Tudumishe amani. What do you think? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hii. Tukutane in the next video that I'm going to prepare. I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can always receive notifications automatically by YouTube channel that Which notifies you that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen. Be blessed.